Kivuli sehemu ya 4. Mimi naitwa Felix Mwenda, mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Wote ni kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tuliisha pale ambapo daktari aliwapa ushauri kwamba wajaribu tiba mbadala. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 4. Wakarudisha nyuso zao wakiangaliana kabla ya binti kumtazama daktari. Alinyanyua kinywa chake na kisha kuuliza swali. Unasema kwamba njia mbadala ndio njia gani hiyo? Daktari akatabasamu kabla ya kujibu swali hilo. Muhangaike kwanza na wataalamu, namaanisha kwamba waganga. Binti alishtuka sana mara baada ya kauli hiyo. Mbali na kutowahi kuingia kwa waganga, lakini ile hata kupita karibu na kilinge cha waganga alikuwa hajawahi kabisa. Katika akili yake alimezeshwa kwamba waganga wote ni wachawi. Ni vipi sasa asisituke baada ya kauli ile ya daktari? Alimtazama mama mkwe wake. Mama mkwe yeye alikuwa amebaki tu akiwa anamtazama daktari. Lakini huo ni ushauri wangu tu mimi. Kama mnaona hufai, basi ni heri pia. Mimi nishamaliza yangu. Daktari alizungumza kwa akiwa anajiinua pale kwenye kiti alichokuwa amekalia. Naomba tuendeni nje. Mimi naingia kwenye wodi ya wazazi sasa hivi. Alizungumza vile daktari akizipiga hatua kuelekea mlango wa kutokea nje. Mama pamoja na binti wakasimama pia. Wakazipiga hatua kutoka ndani ya chumba kile wakifuatiwa na daktari ambaye alikuwa amekifunga kabisa kwa ufunguo chumba kile. Babu, mimi nimekuja hapa nina shida moja. Yule binti yangu wa kazi leo ana siku ya tatu sijamtia machoni kabisa. Simuoni babu, na wala hapatikani, wala kwake hayupo. Isitoshe kwamba siku ya mwisho kuonana naye aliniambia kwamba Salange anamfuatilia, anampa vitisho. Hawezi kuwa amempoteza yeye kweli. Salama aliyezungumza maneno hayo akiwa ameketi juu ya kiti mbele ya mganga ama mtaalamu wake. Mganga hakuonyesha mshtuko wowote ule mara baada ya kupokea taarifa ile kutoka kwa Salama ambaye alikuwa anazungumza akimaanisha. Akaangaza macho yake juu kabla ya kuyatua chini, akamtazama Salama. Salange ananitafuta ubaya. Salange amechoka kabisa kuishi kwa amani katika hii dunia. Salange ni mtoto mdogo sana. Nadhani wakulu hawatomvumilia kabisa. Salama akamtazama kwa mshangao mkubwa mganga baada ya maneno hayo aliyotoa katika kinywa chake akionyesha kuchukizwa sana na Salange. Salama alibaki tu kwenye mdoazo kwa sababu hakuwa amejibiwa kile ambacho alikuwa amemuuliza mganga. Akamtazama kwa umakini huku akiwa anayajenga maswali kichwani mwake. Maswali yale yalikaa katika kichwa chake, lakini mengine yakashindwa kuendelea kukaa kichwani mle. Akaamua kumdondoshia swali mojawapo mtaalamu wake. Kwani Salange ana ubaya gani na sisi? Tumemfanya nini sisi Salange? Ulipita ukimya kidogo. Mganga akasikitika tu mara baada ya swali hilo. Salama naye hakuchoka. Alikuwa anasubiri jibu kutoka katika kinywa cha mganga. Muda sio mrefu utafahamu. Lakini Salange si wa kuachwa hata dakika moja tu. Sio Juma tuliyomfanya chumio lako ndio atakayetutesa. Hapana. Atakayetutesa ni Salange. Salama alizidi kuchanganyikiwa mara baada ya maneno yale ambayo hayakuwa yakileta tafsiri aliyokuwa anaitaka ndani ya kichwa chake. Kwa nini Salange? Ndio swali ambalo lilikuwa linajirudia sana ndani ya kichwa chake. Inabidi sasa hii iwe vita. Tuisimamie wenyewe kwa miguu yote na sio mguu mmoja kama ilivyo sasa. Salange ni lazima tumtulize mapema kabla hajaleta maafa zaidi. Babu, tutafanyaje sasa kukabiliana na Salange wakati mwenyewe wanamsifia kwamba ni mtu hatari sana kwetu? Mganga alinyamaza kwa muda akiwa anatazamisha macho yake angani akitafakari jibu la swali hilo.
Akayashusha macho yake chini alipogongana na macho ya Salama. Ipo njia moja. Akanyamaza kidogo baada ya kutoa kauli hiyo. Salama akatega masikio pamoja na umakini mkubwa kumsikiliza. Mganga akaachia tabasamu kabla hajainama na kupeleka kinywa chake lilipo sikio la kushoto la Salama. Akaganda kwa muda akimnong'oneza jambo fulani. Alipojigandua alikuwa ameshazungukwa na tabasamu pana usoni mwake. Alikuwa anamtazama usoni Salama huku akiwa bado amezungukwa na tabasamu hilo. Ni kweli itasaidia mganga? Salama akaachia swali hilo akiwa anamtazama mganga. Hakika. Wakulu wangu mimi hawajawahi kabisa kuongopa. Salama akajikuta akiwa anazungukwa na tabasamu kabla ya kuamua kucheka kabisa mara baada ya jibu lile kutoka kwa mtaalamu wake. Mama pamoja na mkamwana wake mara baada ya kujadili kwa kina na kukubaliana na ushauri waliokuwa wamepewa na daktari, ndipo akaamua kumfuata daktari na kumweleza swala hilo. Sawa baba, tumekubali ushauri ambao umetupatia, lakini ipo shida moja. Mama alizungumza akiwa anamtazama daktari mara baada ya kumruhusu kuzungumza alipoketi kwenye kiti ofisini kwake. Mkamwana wake pia alikuwa amekaa pembeni yake. Ni shida gani hiyo mama? Daktari akauliza swali huku akiwa anajiweka sawa katika kiti chake. Mimi mama yako mpaka umri huu ambao nimefikia sasa, sijawahi kabisa kuchanjwa wala kugangwa. Ni vipi nitamtambua huyo mganga? Kwa hiyo baba, kama unamfahamu mganga anayeweza kutuponyesha mwanangu, basi tafadhali baba, naomba utusaidie. Naumia sana mwanangu kumuona kijana wangu akiwa katika hali ile. Daktari aliacha tabasamu mara baada ya kauli ile ya mama. Ina maana kwamba mama, tangu umezaliwa mpaka leo haujawahi kabisa hata kurogwa? Daktari akaachia swali la kiuchokozi lililotoka kiutani ndani yake. Ah, wapi? Nirogwe nina nini mimi baba, wakati hata kibanda tu sina? Mama alizungumza kauli hizo kwa zinatoka na kicheko. Kicheko kile kilipokelewa na mkamwana wake pamoja na daktari pia. Unafikiri mama wachawi wanasijua umefanikiwa ndio wakoroge? Hawana hizo kenge wale. Yaani ukiwa maskini wewe utarogwa. Ukiwa tajiri wewe utarogwa. Ukijishaua tu wewe utarogwa. Usipojishaua wewe utarogwa. Hata ukiwa mkimya utarogwa tu. Na hata ukiwa mwongeaji ndo kabisa, hakuna sababu itakayokufanya ukuache. Baba, mimi hapana. Sijui niseme nini, lakini acha nisiseme mengi wakati bado niko hai. Lakini kiukweli kwenye ukoo wetu kumetulia sana. Ushirikina bado sijasikia kabisa toka nimezaliwa. Mama, kwani unafikiria ni lazima ukukoroga atoke katika familia yako? Hapana mama, hata jirani tu. Kwani hausaidii watu wewe? Nasaidia. Sasa je, hilo sasa ni kosa kwa wachawi? Mchawi apende kabisa kile kitu kinaitwa mafanikio au maendeleo. Zipo sababu zinazomsababisha ayatende hayo. Kwanza, kukitokea maendeleo kutakucha, atashindwa kupata mahali pa kuficha uchawi wake. Lakini pili, anataka kuona watu wanataabika tu. Sasa mafanikio yakipatikana, kuna atakayetaabika? Hapana. Daktari alizungumza kwa akiwa anamalizia na tabasamu pana, akiwa anamtazama mama pamoja na binti kwa zamu. Mwanangu, anaonekana una mengi sana unayajua. Haya, niambie kama na haya huwa mnafundishwa darasani mnaposomea udaktari. Mama akaachia swali hilo lililofuatiwa na kicheko kikubwa kutoka kwa daktari. Hata mkamwana wake pia alicheka kichini chini na tena kwa kujibanabana. Sijui ndo alikuwa anaiogopa ile kauli isemayo kwamba ukimcheka mkweo utaota kisekenene. Na haikujulikana. Daktari alicheka hadi kifua kikamkamata. Alikohoa sana na machozi yakimtoka. Umenifurahisha sana mama, alizungumza tu kauli hiyo huku akiwa anamaliza na kicheko chake. Baada ya kumaliza kucheka, alimtazama yule mama aliyekuwepo mbele yake. Unajua nini mama? Siku hizi imekuwa ni kama fashion kurogana. Kuanzia kusoma watu wanakusakama. Japo unasoma kwa shida sana, lakini pia watu wanakusakama vile vile. Na ukitoka hapo kwenye kutafuta kazi pia watu wanakuroga. Sasa ukipata usipokuwa makini, Ndo kabisa, unaweza ukaenda katika misitu ya ajabu huko ama ahera kabisa. Daktari alizungumza huku akiwa anamaliza na kicheko alichokuwa amekibana awali. Kwa hiyo kuyaepuka hayo ni lazima kujikinga mama, daktari aliongeza mara baada ya kumaliza kabisa kucheka. Kwani anayekinga si Mungu baba? Mama, hiyo inajulikana wazi, maana hata mchawi pia mwenyewe anamtegemea Mungu. Mungu siku zote humpa yule anayeamini. Kama wewe imani yako katika dini ikiwa ni ndogo, unafikiri Mungu atakukinga? Hapana mama. Kwa mfano, watu wa zamani walikuwa wakiomba kubadilisha jiwe kuwa mkate na iliwezekana. Hapa sio kwamba kule kuomba ndio kumebadilisha. Hapana, isipokuwa ile imani iliyoko ndani ya maombi. Sasa narudi kwako. Leo hii wewe unaweza kubadilisha hata ile karatasi kuwa pesa? Mama alitikisa kichwa kukataa mara baada ya swali hilo kutokea kwa daktari. Kwa nini hauwezi? Ya kwa sababu siamini hicho kitu. Hata kwa maombi. Ndiyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu alishakamilisha uumbaji, kwa hivyo siwezi kuumba mara mbili. Mbona kwa waganga hilo swala inawezekana? Daktari alihoji huku akiwa anafuatiwa na kicheko mara baada ya kuona mama yuko kimya akiwa anatabasamu tu. Basi ndo hivyo mama, lazima kama una imani ndogo basi ugeukie upande wa pili. Nitawaelekeza kwa mtaalamu mmoja, huyo ni gwiji sana kutoka njia ya huku. Daktari alizungumza huku akiwa anaonyesha upande wa kusini. Huyo mtaalamu ni shida kwa kweli, yaani ni kiboko. Ukitaka hata kutazamia, japo ile swala katika upande wa dini ni makosa, lakini yeye anafanya. Na ukisema kwamba unahitaji tiba tu, basi atafanya pia, lakini ni lazima atazamie ili kujua anaanzia wapi. Mama na binti wakatikisa vichwa kukubaliana na kauli ile ya daktari. Basi daktari alizungumza na kisha kutulia. Kuna vitu alikuwa akipekua ndani ya drawer iliyoko kwenye meza yake, na baada ya kutafuta kwa muda akatoka na diary mkononi mwake. Sasa namba za huyo mtaalamu ni hizi hapa. Alizungumza vile huku akiwa anaifunua ile diary sambamba na kuzinakili namba zile kwenye karatasi. Akawapatia karatasi ile. Mtakapochukua gari mtaniambia. Nitawasindikiza mpaka karibu na eneo la mtaalamu huyo. Mbele nitawaelekeza muende wenyewe. Maana nikisema kwamba niende hadi huko wagonjwa watakosa matibabu. Tunashukuru sana baba. Ubarikiwe sana. Mama alizungumza vile akiwa anaiweka vizuri ile karatasi aliyokuwa amepewa. Ilikuwa ni katikati ya usiku wa manane. Salange, usifanye kosa hata kidogo. Kuna kitu cha ziada unacho ambacho mpaka leo hukijui. Nitakwambia ni kitu gani. Ishike kwanza hiyo kandiri vizuri. Yalikuwa na mazungumzo ya watu wawili wakizungumza kwa sauti za chini. Alikuwa ni Salange pamoja na mtaalamu wake. Salange akaonyosha mkono wake wa kuume na kuipokea ile kandili aliyokuwa amekabidhiwa. Sasa bibi, wamenichukua usiku huu, tumekuja kufuata nini hapa makaburini? Shh, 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 shh. Yule bibi alizungumza vile kumkatisha Salange. Salange ilibidi atulie. Wakazipiga hatua wakisogea mbele. Salange alikuwa akigeuka kila mara nyuma kadri walivyokuwa wanazidi kusonga mbele. Sauti za wadudu wa ajabu ajabu ndizo zilizokuwa zikizidi kuyapa tabu masikio yake. Ghafla bibi akasimama. Kusimama kule kwa sababu kulikuwa ni kwa ghafla, na Salange alikuwa akitazama tazama nyuma, akamvamia bibi. Kwa makini. Bibi alizungumza vile kwa kunong'ona. Umeliona ile kaburi? Alimuuliza swali Salange mara baada ya kusimama kule. Salange akaimulika kandili aliyokuwa ameshikilia kuelekeza ndani ya kaburi alilokuwa akionyeshwa na bibi. Ndiyo. Inabidi sasa yule binti niliyekuagiza umlete azikwe hapa. Salange alishtuka sana mara baada ya kauli ile. Lakini bibi, mbona yule binti bado yuko hai? Shh, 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 shh. Sitaki kukosolewa kwa kile ambacho nakiamua. Baadaye tukimaliza nitakueleza sababu ya haya yote. Kivuli chake ni muhimu sana kwa uhai wako na wangu pia. Kwa hivyo sitegemei kabisa maswali wala mjadala kwa sasa. Umeelewa? Ndiyo bibi. Nimeelewa. Bibi alianza kulizunguka kaburi hilo huku akiwa anatumbuiza maneno aliyokuwa anayajua mwenyewe. Midomo yake ilikuwa inacheza cheza kwa haraka sana. Salange alibaki akiwa anamtazama tu asielewe kwa nini hayo yote yalikuwa yanaendelea.
Alichokuwa anakijua yeye ni pale awali alipomfuata bibi yule na kumweleza kwamba yeye ni jambazi na alikuwa anataka kufanya kazi zake bila kuzuiwa na kitu chochote kile. Bibi yule akamweleza kwamba atafute dhakari ya maiti isiyooza, na ndipo mchakato wa kuiendea maiti ya Juma ulianza mara baada ya kupewa dawa na bibi huyo. Lakini hakufanikiwa kuipata dhakari ya Juma baada ya kugundua kwamba hakuwa Juma, bali ulikuwa ni mfano tu wa Juma. Na bahati ilikuwa kwake kwa sababu kijana aliyekuwa amemwagiza fanya kazi ile kwa kumwahidi pesa nono alikutwa akiwa amekufa, kwa kuwa shida yake ilikuwa ni dhakari, bila kujalisha ni ya nani. Ndipo alipoichomoa dhakari ya kijana yule aliyetambulika kwa jina la Kufe. Alifanikiwa kufanyiwa dawa na mambo yakaenda sawa sawa. Sasa leo iweje ambiwe kwamba binti aliyokuwa amemleta anatakiwa kuzikwa mzima, au kuna dawa nyingine ilikuwa inatakiwa ikamilishe? Hakujua kabisa lengo la bibi yule lilikuwa ni nini. Kwa kuwa maji yalikuwa ameshayavulia nguo, hakukuwa na namna nyingine zaidi ya kuyaoga japokuwa ni ya baridi. Akabaki ametulia, mkononi alikuwa ameshika kandili ile. Bibi mara baada ya kuzunguka kwa mizunguko mingi isiyokuwa imehesabika, alijongea mahali alipokuwa amefikia awali. Alisimama. Sasha, aliita vile yule bibi. Sarangi aligeuka nyuma kujaribu kutazama kama kuna mtu yoyote eneo lile, lakini hola. Akaangaza pembeni na kola, hakumuona kabisa aliyekuwa anaitwa. Akageuza uso wake mbele. Mpishe apite, bibi alizungumza vile bila kugeuka nyuma. Salange aligeuka, aliganda kwa mshtuko sana, nywele zilikuwa zinamsisimka. Hakutegemea kabisa aliyekuwa akimuona nyuma yake kwa wakati ule. Sasha, akajishtukia tu akiwa anaropoka vile. Shh, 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 shh. Sauti kutoka katika kinywa cha bibi ikamkemea Salange kwamba akae kimya. Sasha aliyekuwa amejifunika shuka jeupe alikuwa anakuja upande wao kwa mwendo wa madaha, huku macho akiwa akayatazama chini. Salange alikuwa amepigwa na butwaa akimtazama Sasha aliyekuwa akimulikwa na taa aliyokuwa ameishikilia. Kumbukumbu zake zilimkumbusha kwamba kwa mara ya mwisho aliingia chumbani kwa Sasha alipokuwa ameelekezwa na mizimu ya bibi yule. Akamtandika ngumi ya pua iliyokuwa imemzimisha. Akamnyanyua na kisha kumpeleka kwa bibi. Akawekwa ndani ya chumba juu ya kitanda cha kamba na kumuona eneo hilo kulimshtua sana. Alikuwa ameletwa vipi? Alikuwa akiwafuatilia nyuma kwa nyuma, yote alikuwa hajui. Akabaki ameganda tu kama sanamu. Wakati ule ule hayo yakiwa yanaendelea, Salama alikuwa yuko mbali kabisa usingizini ndani ya chumba chake. Ghafla upepo mkali ukavuma ndani ya chumba kile. Ulikuwa ni upepo uliopeperusha kila kilichomo ndani ya chumba kile bila kujarisha uzito wake. Salama akiwa bado usingizini, aliweza kuiona kwamba hali ile kama ni ndoto. Upepo ule ulikuja kumalizika na mlipuko mkubwa uliotokea sakafuni ndani ya chumba kile. Mlipuko ule haukukiacha Salama kabisa kitanda alichokuwa amelalia Salama, ambaye yeye alikuwa anaendelea tu kuota. Kitanda kilirushwa juu na kilipotua chini, Salama akajikuta yuko sakafuni, na hapo ndio usingizi ukamwishia. Akaangaza macho yake huko na kule, huku akiwa katika taharuki mara baada ya kuona chumba chake kikiwa shagara bagara tofauti na alivyokuwa amekiacha kabla ya usingizi. Mara moshi mkali ukatawala ndani ya chumba kile. Moshi ule ulimzidi pumzi Salama, akajikuta kijikohoza mfululizo. Aliendelea na hali ile huku pumzi zikimbana kabisa. Akawa anajitahidi sana kupambana na hali ile, kuitafuta hewa safi. Alijitahidi sana, lakini mwishowe alishindwa. Akajikuta akiwa anaishiwa nguvu, akayatoa macho nje kwa nguvu kabla ya kupoteza fahamu mazima. Upande wa pili kwa Selunga pamoja na bibi Sasha. Bibi alikuwa anazidi kuliita jina la Sasha huku akiwa anaendelea kuchezesha midomo yake pasipo kutoa sauti yoyote. Kuna maneno alikuwa anazungumza mwenyewe. Sasha alizidi kupiga hatua kusogelea upande wa pili alipokuwa amesimama Selunga pamoja na bibi. Selunga bado alibaki kwenye pumbazo akiwa anamshangaa tu Sasha. Akawafikia. Alisimama mara baada ya kuamrishwa na bibi aliyekuwa amemtupia mgongo. Fumbua macho. Bibi alitoa kauli ile huku akiwa bado mgongo wake ameuelekeza alipokuwa amesimama Sasha. Sasha akayafumbua macho yake. Vua nguo. Sasha bila kulazimishwa na mtu yoyote, mara baada ya kauli hiyo iliyotoka katika kinywa cha bibi, akajikuta akiwa anadondosha lile shuka katika mwili wake. Akaliacha lidondoke chini. Bibi akamgeukia. Aliuchota mchanga ulioko pembeni ya kaburi, akautawanya kwenye viganja vya mikono yake, akamsogelea Sasha. Tema mate hapa. Akamwamrisha afanye vile akiwa anamtawanyia viganja vyake vile vyenye mchanga.
Sasha akatema mate yale. Ongeza tena. Sasha akatii tena, akatii tena. Na baada ya Sasha kuyafanya yale yote, akauchukua ule mchanga na kuutawanyisha kaburini. Salange yeye alibaki akiwa anashangaa kile ambacho kilikuwa kikifanywa na bibi. Kufumba na kufumbua kaburi lilikuwa tayari limeshajaa mchanga mara baada ya bibi kusambaza mchanga ndani ya kaburi hilo. Salange aliyatoa macho yake asiamini kabisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Bibi akaendelea kuchezesha midomo yake akiwa analiangalia kaburi lile lililokuwa limejazwa mchanga na kuwekwa vizuri tu. Ghafla shuka jeusi mithili ya kaniki likajitokeza juu ya kaburi hilo. Bibi akainama na kuliokota, akalishika vizuri kwa mikono yake miwili. Akamgeukia Sasha aliyekuwa amesimama mtupu kabisa kama alivyokuwa amezaliwa. Akalitandaza lile shuka kuanzia kichwani mwa Sasha huku akiwa anayanuiza maneno fulani. Akazidi kulishusha ile shuka. Kadri alivyokuwa anazidi kulishusha, ndipo Sasha alipokuwa anazidi kupotea pasipo shuka kutuna kuonyesha kiwiliwili chake. Bibi alivyoshusha shuka mpaka chini ya miguu, Sasha hakuonekana tena. Selunga kaitoa sauti ile kwa mshangao mara baada ya kushuhudia tukio lile ambalo kwa macho yake ndio ilikuwa ni mara yake ya kwanza. Bibi akalinyakua shuka hilo na kulikunguta pande zote nne za dunia. Alipohakikisha amemaliza kila upande, akamgeukia Salange. Shika. Kamatia vizuri. Alizungumza vile akimpatia shuka hilo Salange. Salange akalipokea kwa mikono yake miwili. Alikuwa na kadiri ya uzito wa Sasha uliokuwa umeshuhudiwa na mikono yake hapo awali, lakini haikuwa vile. Alipolikamatia aligundua kwamba lilikuwa ni shuka tupu lenye wepesi wake ule ule wa asili. Hili ndilo litakalotumika kumwangamiza adui yako. Hilo sio shuka kama unavyoliona hapo, bali ni kivuli. Salange alibaki akiwa anatazama tu ile shuka, asijue ni kipi cha kuuliza. Hakikisha unafahamu chumba alichomtunza Juma, alafu utaliweka hilo shuka. Juma? Ndio, haujasikia ama? Nitapajuaje sasa bibi? Hakikisha kwamba unapajua, kwa kuwa na yeye pia kuna mpango anapanga wa kujisogeza karibu nawe. Basi itakuwa ndio fursa ya wewe kuweza kufahamu chumba alichomtunzia kijana wake. Ni muhimu sana hii. Ni muhimu sana. Narudia tena. Ni muhimu sana kwa wewe kukijua chumba hicho. Kosa moja linaweza kuondoa uhai wako. Salange alibaki amedoa akitafakari maneno yale huku akiwa anatazama shuka lililopo mkononi mwake. Umenielewa? Ndio bibi. Lakini hivi umeshindwa kabisa kunisaidia kutafuta hicho chumba alichohifadhiwa Juma, kazi ikawa rahisi? Sio rahisi kama unavyofikiria. Wakulu wangu wameshindwa kabisa kukitambua. Naona giza tu. Naitambua nyumba, lakini chumba nimeshindwa kukitambua. Salange alibaki akiwa ametulia mwenye maswali ya kuuliza, lakini asijue ni wapi pa kuanzia. Lakini bibi, na kwa nini tunamfuatilia sana Salama? Kwa sababu yeye pia anatufuatilia sisi. Na kwa nini sasa anatufuatilia? Kwa sababu ya Juma. Na kwa nini Juma? Kwani Juma ana uhusiano wowote na sisi au? Bibi akalipuuza swali hilo, akaanza kuzipiga hatua kuifuata njia ya kuondoka. Salange alikuwa anamfuata tu nyuma yake. Bibi, mbona unajibu? Unataka nikujibu swali au niokoe maisha yako? Bibi alihoji mara baada ya kusimama na kumgeukia Salange. Salange akabaki kimya, asijue kabisa ajibu kitu gani. Fanya kazi. Story baadaye. Bibi alizungumza vile huku akiwa anageuka tayari kuendelea na safari. Salange naye alikuwa anakuja kwa nyuma huku akiwa ameishikilia ile taa pamoja na shuka alilokuwa amekabidhiwa. Upande wa Salama, mara baada ya kuzimia kule chumbani, tayari fahamu taratibu zilikuwa zimeanza kurejea. Akayafumbua macho yake. Alishangaa sana kukutana na giza totoro ili hali wakati amelala ndani ya chumba kile aliacha taa ikiwa inawaka. Hata kama umeme ulikuwa umezimika, isingefika giza kiasi kile. Hakuweza kabisa kuona chochote mle ndani. Akaanza kupapasa pale ambapo alikuwa amelala. Alishangaa sana mara baada ya kukutana na kitu kigumu alichokuwa amekigusa kwenye mikono yake. Kadri alivyokuwa akizidi kukigusa kitu kile, ndivyo alivyokuwa anazidi kupata maana halisi ya kile kitu. Kaburi.
Aliachia swali lililokuwa limetoka kimshangao sana mara baada ya kunyanyuka haraka pale. Jamani, msaada! Msaada jamani! Akajistukia tu akiwa anapiga kelele mara baada ya kujihakikisha kwamba ni kweli alikuwa juu ya kaburi lililokuwa limejengwa kwa matofali na kunakishiwa kwa marumaru. Kelele zile hazikuenda bure, bali zilikuwa zimefuatiwa na mbio ambazo alikuwa ameanza kukimbia. Kwa kuwa kulikuwa na giza na hakuona chochote katika eneo hilo, alijikuta akiwa anajigonga gonga tu na muda mwingine kuanguka chini kabisa. Hakutaka kuzembea, akawa ananyanyuka na kuendelea na mbio zake, asijue kabisa ni wapi alikuwa anaenda. Lakini ghafla, katika hali ya ajabu, akashtukia akiwa anauvamia mwili wa mtu. Nakufa! Akaachia ukunga wa kelele huku hofu ikitawala katika mwili wake. Mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda kwa kasi sana kiasi cha kuyasikia mwenyewe ndani ya masikio yake. Kelele! Sauti ya mtu yule aliyeuvamia mwili wake ilizungumza ikiambatana na fyonyo. Sauti ile ilipenya moja kwa moja katika pina za masikio ya Salama, na bila kuchelewa aliweza kuitambua vizuri sauti ile. Babu, aliita mara baada ya kuijua sauti ile. Ilikuwa ni sauti ya mtaalamu wake. Haupaswi kupiga kelele. Wewe unalala tu, hata hujui yanayoendelea huku duniani. Tangu lini umesikia kwamba bilioni analala? Mpuuzi sana wewe. Salama hakuelewa kabisa ni kwa nini babu ambaye siku zote huwa ni mpole mwenye maneno ya faraja leo alikuwa ni mkali kiasi kile. Hakuwa ameelewa, lakini ikabidi atulie. Na hapo ndipo alijihisi kwamba yuko mtupu, na babu aliyekuwa ameuvamia mwili wake pia alikuwa vile vile, kwa sababu joto la mwili wa babu aliweza kulihisi likipenya kabisa katika mwili wake bila kizuizi chochote. Akahisi taratibu kumbatio alilokuwa amelipata kutoka katika mwili wa babu likijiregeza. Hatimaye akawa mbali na mwili wa babu. Nimekuleta hapa kwa shughuli moja tu. Hivyo najua kwamba Sasha ameshatolewa kafara tayari. Babu akaachia swali kumwelekezea Salama. Kafara? Na kina nani? Amefanyaje tena? Salama aliuliza huku mapigo ya moyo yakienda kwa kasi sana zaidi ya ilivyokuwa awali. Kafara yake ni muhimu sana katika maisha ya adui zako. Ametengenezewa kwa ajili ya kukuangamiza wewe. Mungu wangu, tunafanyaje sasa babu? Salama aliuliza vile huku akiwa anatetemeka. Giza bado lilikuwa linaendelea kwa sababu wawili hawa walikuwa wanazungumza, lakini walikuwa hawaonani kabisa sura zao. Ipo njia moja. Ni ipi hiyo babu? Moto hauzimwi kwa maji, moto unazimwa kwa moto. Babu alizungumza vile huku akiwa na ishara na kumfanya Salama abaki njia panda. Unamaanisha nini babu? Ukimya ukapita bila babu kujibu swali hilo alilokuwa ameachiwa na Salama. Babu, Salama aliita mara baada ya kuona kimya kimezidi. Alikuwa anahisi babu tayari alikuwa ameshaondoka. Nipo. Ulisema kwamba nyumbani kwako umepata mpangaji kwenye ile nyumba yenye mambo yetu ile. Ndiyo babu. Inaweza ikawa sababu ya haya yote. Sikiliza kwanza basi. Mimi ndiye anayezungumza na sipendi kuingiliwa maneno kinywani. Bala. Sawa babu. Naomba nisamehe. Hakuna namna nyingine. Inabidi tumtoe kafara ile kupambana na hii vita iliyoko mbele yetu. La sivyo sisi ndio tutafeli. Salama alibaki kinywa wazi akiwa anaitafakari ile kauli ya mtaalamu wake. Umenielewa? Ndiyo babu. Lakini kwa nini yeye? Sasa unataka nikutoe kafara wewe au? Hapana babu. Salama alijibu kwa upole huku hata ile hamu ya kuuliza swali jingine ikaisha pale pale. Ukimya ulitawala kati yao huku sauti za wadudu na ndege wa ajabu zikiwa zimetawala. Salama alikuwa anaogopa kweli kweli usiku ule. Nitajie majina matatu ya mpangaji wako. Sauti ya babu iliyotoka kuukata ukimya ule ilimshtua sana Salama kwa sababu ilikuwa imetoka ghafla. Mimi nakumbuka jina moja tu babu. Nitajie. Justin. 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 Babu akaliita jina hilo mara tatu mara baada ya kutajiwa. Salama alibaki kimya tu, masikio yake yakiwa ndiyo macho.
Taksi aina ya Corolla iliyokuwa inakata lami usiku wa kuelekea saa 9 ghafla ilisimama. Vipi tena baba? Mama mtu mzima aliyekuwa ndani ya gari hilo akauliza, na huku shingo yake ilikuwa inatazama mbele upande wa dereva. Da. Cha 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 cha. Yule dereva akachezesha ulimi wake ndani ya mdomo wake kuonyesha kwamba kulikuwa na shida. Yule mama pamoja na binti walioko siti za nyuma ya gari hilo walikuwa wanazidi kushangaa tu. Vipi baba, kuna nini kwani? Mama akarudia tena swali hilo. Mna namba ya yule daktari tuliyomwacha Mkuranga? Ndiyo. Kuna nini kwani? Da. Nahisi nimepotea. Maana hii njia mimi sijui kabisa. Wote walipigwa na butwaa mara baada ya kauli hiyo. Wakati ule wakiwa wanazungumza hayo, mgonjwa aliyekuwa amelala siti za nyuma kwa kichwa chake kukiweka kwa mama na miguu ya binti alianza kutingishika. Mama akamtazama mgonjwa huyo, akajikuta akiwa anaacha tabasamu mara baada ya kumuona mgonjwa akiwa anafumbua macho yake. Mara akaanza kuita mama. Ilikuwa ni sauti ya chini na yenye upole kutoka kwenye kinywa cha mgonjwa yule. Alikuwa anazungumza huku macho akiwa anayangaza kumtazama yule mama. Mwanangu, Justini mwanangu. Mama akajikuta akiwa analia kabla ya kujiegemeza kwenye kichwa cha mgonjwa na kumwachia busu. Mume wangu. Binti naye akazungumza huku akiwa anaikumbatia miguu ya mgonjwa yule. Vilio vya furaha ndivyo vilivyokuwa vimetawala ndani ya gari hilo. Dereva yeye alibaki tu akiwa anawatazama huku asijue kabisa maana ya hayo yote ilikuwa ni nini. Wakati dereva huyo akiwa ameduaa akiwa anawatazama wateja wake, mara mtoto wa binti aliyekuwa amelazwa siti ya mbele baada ya kuwa amelala usingizi akaanza kujitikisa. Na sikupita hata dakika nyingi mtoto akaanza kulia. Alikuwa analia sana mtoto yule. Kulikuwa na kulia kusikokuwa kwa kawaida kabisa. Samahani kaka, naomba nipitishie huyo mtoto. Binti alizungumza kumwelekea dereva huku akiwa anajiandaa kumpokea mtoto yule. Akapatiwa mtoto. Bado dereva kuna kitu alikuwa anakitilia mashaka. Kupotea kwa njia ile hali alikuwa anaifahamu vizuri. Kuzinduka kwa mgonjwa ambaye aliambiwa ana siku nyingi hakuwa anaongea, na kulia kwa mtoto yule kimaajabu, vyote vilimpa asilimia nyingi za kufikiria kwamba kuna nguvu za giza zinaofuata. Lakini hakuzungumza jambo lolote, ikabidi akae kimya tu. Msemo wa kwamba ya ngoso mwachie ngoso ulitawala kabisa katika kichwa chake. Akageukia mbele na kisha kukiegemeza kichwa chake kwenye usukani. Hakufanya vile bure tu, bali kimya kimya kwa imani yake akaanza kuomba ili aweze kuitambua njia ya mahali alipokuwa anakwenda. Yule mtoto nyuma alikuwa anaendelea kulia tu. Alikuwa analia sana mtoto yule, na sio kulia hivi hivi, bali alikuwa anasindikizwa na kujitupatupa pia. Mama wa mtoto yule alikuwa anajitahidi sana kumbembeleza, lakini kadri alivyokuwa anazidi kubembeleza ni kama alikuwa anatia petroli kwenye jiko la gesi. Mtoto hakupungua kabisa wala kuacha kasi ya kulia. Hebu kelele, acha ujinga wako basi. Mama wa mtoto huyo akajikuta akiwa anazungumza kwa ghadhabu huku akiwa anamsindikiza na konde la mgongoni. Ilikuwa ni kama anachochea kuni kwenye jiko la mkanga samaki. Mtoto alikuwa anazidisha kasi ya kulia zaidi ya ile ya awali. Usimpige mtoto bwana, usimpige mtoto bwana, hebu mlete kwanza. Bibi alizungumza akiwa anampokonya mtoto yule kutoka katika mikono ya mama yake. Akaanza kumbembeleza, lakini ghafla Justini akayafumba macho yake. Kufumba kule kwa macho kulifuatiwa kilio cha mtoto kukatika, na wakati ule ule mtoto akalala. Ulikuwa ni usingizi ambao usingedhania kabisa kwamba hapo awali ndiye aliyekuwa akizipiga kelele hizo. Wote wakabaki midomo wazi. Hata dereva aliyekuwa amelaza kichwa chake kwenye usukani pia mara baada ya kukinyanyua aliweza kutambua vyema kabisa wapi alipokuwa na njia pia akaikumbuka vizuri. Aligeuka nyuma. Vipi dogo amelala? Akauliza swali la upande wa nyuma. Je, amelala? Hii sio bure kabisa. Kulikuwa na msafara unapita hapa. Maana hata mimi sasa hivi naiona vizuri njia. Dereva alizungumza vile huku akiwa anaingiza gia tayari kwa kuondoa gari. Mama na mkamana wake wakabaki wakiwa wanaangalia na bila kuzungumza jambo lolote lile. Upande wa Salama pamoja na babu, ukimya uliendelea kutawala huku giza likitawala katika eneo hilo.
Salama alikuwa anajaribu kuyakodoa macho yake yote ili kuweza kuona chochote kilichokuwa kinaendelea, lakini katu hakuweza kabisa kuona lolote. Giza lilikuwa ni nene sana katika eneo hilo. Justin, sogea hapa. Sogea. Sogea tena. Haya, zama hapa na utulie mpaka pale utakapopata maagizo kutoka kwangu ama kutoka kwa mama mwenye nyumba wako. Sauti hiyo kutoka katika kinywa cha babu iliweza kupenya katika masikio ya Salama na kumwacha na maswali mengi sana. Alikuwa anajiuliza maswali mengi sana Salama. Justin akajikuta akiwa analitaja lile jina kurudia katika akili yake, huku mshangao mkubwa ukimvaa. Mawazo mbalimbali yakaanza kukisa kama kichwa chake. Shika hii chupa. Mara alikuja kushtuliwa katika mawazo yake na sauti ile iliyotoka katika kinywa cha babu. Akanyosha mkono wake wa kuume na kupapasa papasa ukitafuta chupa ile aliyokuwa ameambiwa aishike. Baada ya muda fulani kupita, mkono wake ukafanikiwa kugongana na chupa iliyokuwa imeshikiliwa na mkono wa babu. Akaikamata na kisha kuipokea. Hiyo chupa hakikisha unaiweka kwenye chumba kile ambacho tumemhifadhi Juma. Hakikisha kwamba haifunguliwi hadi pale ambapo utampata Salange. Babu alizungumza maneno hayo na kisha kunyamaza. Sauti ya mate yakikimbizana kwenye koo lake kuingia tumboni ikawa inasikika. Ni wazi alikuwa na meza mate yale. Salama alibaki kimya huku akiwa ameishikilia tu chupa ile. Babu akaendelea kuzungumza. Hakikisha kwamba kilichomo ndani ya chumba hiyo unakisambaza kwenye dhakari ya Selunga. Salama alishangaa sana mara baada ya kauli ile. Kuna maswali mawili yalikuwa yakimtatiza. La kwanza ilikuwa ni jinsi ya kusambaza kile ambacho alikuwa amepewa kwenye dhakari ya Selunga. Atafanikiwa vipi? Na la pili ilikuwa ni kuhusu kilichomo ndani ya chupa ile. Hakuwa anajua kabisa ni kitu gani kilikuwa ndani ya chupa ile. Alikuwa anasikia tu babu alikuwa amemwamrisha Justini aingie ndani ya chupa ile. Je, ndani mle kulikuwa na Justini? Mbona hakukuwa na uzito wa binadamu kwenye ile chupa? Na hata alipojaribu kuitikisa hakuweza kabisa kupata mtikisiko wowote kuashiria kwamba kulikuwa na mtu ama maji ndani ya chupa ile. Akabaki na maswali hayo yasiyokuwa na majibu. Alikuwa anatamani sana japo aone kwa uchache kilichomo ndani ya chupa ile, lakini hakuweza kuona. Hayo ndiyo mambo unayotakiwa kuyafanya ili kuokoa maisha yako wewe na yangu pia. Vinginevyo kivuli cha Juma ambacho kina muunganiko wa Selunga kitatutesa mpaka mwisho wa maisha yetu. Kwa makini sana. Salama kayameza mate aliyokuwa yamejaa katika mdomo wake kwa muda mrefu, akaikumbatia chupa ile. Haya, una chochote cha kuniuliza? Sauti ya babu ikapenya katika masikio ya Salama, pamoja na maswali yaliyokuwa nayo kichwani mwake hapo awali, lakini akajikuta yote akiyeyuka baada ya swali hilo. Akakataa kabisa kwamba ana swali lolote la kumuuliza. Basi mimi naondoka. Ukimya ulitawala. Ni wazi babu alikuwa ameshaondoka tayari, na hapo ndipo akili ya kumuuliza swali ikaanza kumjia. Akajikuta akiwa anaachia swali kwa sauti ya juu. Hapa niko wapi? Lakini kimya, mbala mlio wa sauti ya switch ya taa ukasikika. Haikuchukua muda mrefu, mwanga uliotokana na taa ile kuwashwa ukaanza kuangaza. Salama akayatoa macho yake kwa mshangao. Hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix Mwenda.